Okay? Tulikuwa tumetulia mzuri sana, lakini decisions kutoka kwa referee zilikosa saikolojia ya wachezaji wangu. Hiyo penalty aligawa, okay, ilichanganya saikolojia nini, so there's nothing much we can do. Unaona hapa nyinyi mutaki kuongea haki, okay, lazima lakini until when you accept at inaweza kuja timu inaweza kuchallenge Yanga au Simba for a day, then things are going to happen. Lakini kila saa, every time, kila mtu anataka Yanga au Simba must win. Why? Okay, officiation ilikuwa referee atuchanganya sana, so it played around our psychology and we lost it. It's unfortunate. Angalia penalty aligawa kwa Yanga. If kama we hii ilikuwa timu yako, kama wewe ndio ulikuwa timu yako ndio wanajipiga kila such a penalty, would you be happy? Then angalia penalty alikataa kuwa kwa Mbeya City. If it was your team, would you be happy?
Mechi itakuwa ngumu sana kipindi cha kwanza wala dakika za mwanzo juu ya lakini watu wakishaanza kuingia kwenye mchezo, nikidhani pia na substitution za kuleta wachezaji wenye wana experience wanaweza wakadili na space ndogo ndogo zenye tunakuwa tunapata, itatupatia kusawazisha. Ni juu ni watu wenye hawajacheza, ni kusema kama wengine wamecheza wakasafiri. Sasa tulikuwa tunataka tutie wale watu wenye wangali na nguvu hawajatumika sana, na pia tunajua kama mwisho tunaweza tukaongeza nguvu na wengine. Matarajio, mimi naweza kukuhakikishia kama mechi ya kufuata itakuwa very different na hii mechi. Tutakuwa tumepata muda wa kupumzika, tutapata muda wa kufanya mazoezi. Tokea Jumamosi tumecheza kule Algeria, hatujafanya mazoezi mpaka tumecheza mechi ya leo, na naamini kama performance ya yetu mechi ya kufuata utaona kama itakuwa very different.
Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha nne mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha sita miaka 4 mtawalia. Shule imeshika nafasi ya sita mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2022. Imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu. Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta saba.
Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha tano na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha tano. Fomu zinapatikana Msimbazi Center duka namba 9. Shule yetu imetoa daraja la kwanza na la pili kwa matokeo ya 2022 na shule ikawa ya saba, lakini imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, imetoa mtoto wa tatu Tanzania nzima masomo ya biashara, lakini imewahi toa mtoto wa saba Tanzania nzima katika masomo ya lugha na sanaa. Tunawachukua watoto wote wa michepuo ya biashara na michepuo ya lugha na sanaa. Karibuni sana wote.